Malalamiko ya malipo kutoka kwa wakulima yamepungua kwa kiasi kikubwa na tumeendelea kuona ukitoa maelekezo mengine ili tuweze kuboresha upatikanaji wa fedha za wakulima kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa sisi mkoa wetu wa Mtwara tuko pamoja na wewe katika usimamizi wa zao hili, na ndio maana mwaka huu tena ukiwa ni mwaka wa pili mfululizo tumepata tuzo ya bodi ya korosho ya usimamizi bora wa tasnia ya korosho kwa kundi la sekretarieti za mikoa. Tunakuahidi mimi na timu yote ambao tunasaidiana katika mkoa wetu wa Mtwara tutaendelea kusimamia zao hili, sio tu kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, lakini maslahi ya mkulima, maslahi ya familia na maslahi ya taifa letu kwa ujumla wake. Tuzo hizo tusingepata bila ya ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa wadau wetu wote wa tasnia ya korosho. Hivyo kwa niaba ya wanamtwara na wadau wote nikuhakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana na wadau wote kusimamia sheria, taratibu na kanuni zilizopo ili kuweka mazingira mazuri ya kuwanufaisha wadau wote. Uongozi wa mkoa na wilaya umejipanga kusimamia ubora, malipo, kuthibitisha na kudhibiti utoroshaji na usafirishaji wa korosho kinyume na utaratibu. Yoyote atakayejaribu kupindisha miongozo hiyo, basi tutafata taratibu za kisheria zilizopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika msimu wa 2023/24 mkoa wa Mtwara uliongeza uzalishaji wa korosho ghafi, wote tunafahamu, kutoka tani laki moja, kwa mimi kufikia tani 180,544, ikiwa ni ongezeko la asilimia 82 ukilinganisha na tani 99,266 za mwaka 2022/23. Tunatarajia msimu huu, kwa sababu ya usimamizi wako mkubwa na mzuri, tunaweza tukaongeza uzalishaji tukapanda juu zaidi. Lakini tunakushukuru sana, kupitia wizara unayoisimamia mkoa wetu umeweza kupokea na kusambaza kwa wakulima tani zipatazo 21,048 za salfa na lita zaidi ya milioni 1 za viuatilifu vya maji kwa ajili ya kudhibiti magonjwa na wadudu wa mikorosho. Mheshimiwa Waziri, kazi hiyo ni kubwa, kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu kwanza katika hilo, lakini pili kwa wizara yako wewe unayoisimamia kwa kuweza kufuatilia na kusimamia ugawaji huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo wa stakabadhi za ghala imekuwa ni mkombozi kwa wakulima wa mkoa wetu wa Mtwara na maeneo mengine katika nchi yetu. Mfumo huu umesaidia kuchochea kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao mengine ya biashara ikiwa ni pamoja na ufuta na mbaazi. Kwa mfano, msimu wa mwaka 2023/24 uzalishaji wa ufuta umeongezeka kwa asilimia 63 kutoka tani 17,819 za msimu wa 2022/23 hadi kufikia tani 29,086 msimu huu ulioisha. Aidha, uzalishaji wa zao la mbaazi umeongezeka kwa asilimia 72 kutoka tani 17,455 msimu uliopita hadi kufikia tani 30,012.61 msimu huu. Kazi hii ni kubwa na inathibitisha usimamizi wako katika wizara unayoisimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya mauzo ya korosho kwa msimu huu kwetu sisi kama mkoa kwa kushirikiana na wadau wote, ikiwa ni pamoja na uwepo wa maghala, miongozo, mafunzo kwa viongozi wa AMCOS, vifungashio, kamba na vitabu vimekamilika. Ninazo taarifa kuwa vyama vya ushirika vimejiandaa ipasavyo kukusanya korosho katika mfumo huu ambao tunao wa stakabadhi za ghala na mfumo wa soko la awali. Aidha, bandari yetu ya Mtwara imejiandaa vile vile kupokea na kusafirisha korosho zote za mikoa yetu ya kusini, kwa maana Ruvuma, Lindi na Mtwara. Haya ni maelekezo kama ilivyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu, na wewe unayasimamia, nasi kama mkoa tunaahidi kuendelea kuyasimamia. Kuhusu usafirishaji, msimu uliopita bandari yetu imesafirisha zaidi ya tani 229,000 za korosho ghafi kuelekea nchi za India na Vietnam. Tunaahidi kama tulivyosema kuendelea kutekeleza maagizo haya ili tuweze kusafirisha na kuongeza ubora wa zao letu hili la korosho. Mheshimiwa Waziri, Mkutano huu ni wako, lakini naomba uniruhusu kwanza nitoe pongezi kama nilivyoanza mwanzo kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotuongoza, lakini anavyotupendelea wakulima. Na hii nizungumzie wakulima wa mkoa wetu wa Mtwara. Tunakuomba utufikishie salamu za pongezi kwa kazi kubwa anayoifanya, mbali ya hivi viuatilifu, lakini vile vile pembejeo kama mbolea ambavyo anatuletea katika mikoa yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, nirudie kukupongeza wewe pamoja na timu yote unayoiongoza katika wizara yako kwa kazi kubwa unayoifanya. Matokeo haya yote tunayoyaona ya mafanikio, kuongeza uzalishaji, kuwa na chakula cha kutosha, ni kwa sababu ya jitihada zako. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kuwa na afya njema, uendelee kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais wetu yakilenga kumhudumia mkulima huyu mnyonge, ili aondokane na ukosefu wa chakula, lakini aondokane na umaskini.